Pamoja moja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu nitembee na wewe.
Mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Fred Lowassa leo Jumamosi ameshiriki ibada ya jumuiya zote ambayo hufanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi katika kanisa la KKKT ushirika wa Monduli Kati wilayani Monduli. Baada ya kutoka ibadani, Mheshimiwa mbunge ameshiriki pamoja na waumini zoezi la kupanda miti katika eneo la kanisa pamoja na kutembelea jengo la hostel linaloendelea kwa ujenzi ambapo lilianzishwa na mtangulizi wake baba yake Mheshimiwa Edward Lowassa. Katika mambo hayo mawili, Mheshimiwa mbunge amewataka viongozi wa kanisa kuendelea kuhubiri athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuwapongeza kwa hatua walizozichukua za upandaji miti ikiwa ni kampeni ya kanisa hilo.
Anaendelea kusisitiza mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto kubwa sana kwa sisi wa Afrika na sasa jamii ya kifugaji. Nilisema juzi kwamba Waafrika 4% tu ndio tunaharibu uharibifu wa mazingira, kwa maana ozone layer na global warming. Bara zima la Afrika linachangia 4% tu. 96% ni mataifa haya yetu makubwa, India, China, wa Marekani na wa kila namna. Wao ndio wanafanya uharibifu mkubwa ambao unafanya leo hatuwezi kutabiri mvua inakuja lini na inakujaje. Manake zamani tuko tunajua mababu wanakuambia leo wiki ijayo mvua inakuja. Na ikija tuko tumeshazoea tu mvua inakuja ya kiasi. Tunajua tunapanda lini, tunafanya vipi. Leo sisi wa Afrika na jamii ya kifugaji tunaohitaji malisho, tunaohitaji maji. Hatujui maji yanakuja lini na maji yanakuja ya kiasi gani. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia nchi ni changamoto kubwa sana. Tunajipongeza kanisa kwa kupanda miti. Tunapanda miti na tukaendelea kulinda vyanzo vya maji, sababu ndio changamoto yetu kubwa, vyanzo vya maji tumeharibu sana. Lakini lazima tufanye zaidi ya hiyo. Zaidi, zaidi, zaidi sana. Kama ni malisho tujue, kama ni chakula, kama mahindi hayafai tena kwa sababu mvua zile tunazotegemea hazipo, tujue kitu kingine cha kupanda ambacho kitakidhi hilo tatizo. Kwa sababu ikitokea baa la njaa tena serikali haitakuwa na uwezo. Kwa kweli jambo la mabadiliko ya tabia nchi tunaanza na kupanda miti, lakini twende tulitafakari na tulijadili kwa kina. Kwa sababu mwaka jana tumepitia kipindi kigumu sana wana Monduli Tanzania kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hatujui mwaka huu itakuwaje. Tunazidi kuomba Mungu. Mafuriko yametokea Mto Mbu mwezi uliopita, mvua zinaendelea kunyesha, hatujui. Ngaramtoni yametokea pale, mpaka Ngaramtoni ya chini pia pale tumeona. Juzi familia ya Metili, ndugu zetu wakiwa wanaenda kwenye graduation tu kawaida, King'ori pale, Noah ikawachukua. Wanaenda kwenye graduation familia nzima. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo la kujadili na tusiliepuke, na tunaomba kanisa mtuongoze kujadili mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tulipongeza sana kanisa, tulipongeza serikali kwa kuendelea kupanda miti kila siku.
Katika hatua nyingine, amemshukuru mchungaji wa kanisa hilo kwa kumtembeza katika jengo hilo la hostel na ameona kiasi kilichobaki ili kukamilika kwa ujenzi wa jengo hilo ambapo ameahidi kulikamilisha.
Mchungaji, nakushukuru kuja kutembeza kwenye hostel. Nikushukuru, umezidi kusisitiza kwa Wakristo pale kwamba hii ni hostel ya Wakristo wa Monduli. Ni kweli. Ameniambia hapo ndani, akaniambia unatamani Mzee Lowassa aione kwa macho yake ikiwa imekamilika vizuri Ikiwa inatumika.
Na ikiwa inatumika.
Nadhani bila kumunya maneno, hasa unajua kwa sababu mtu ni mzazi wako, ni baba yako, ukimsifia unakuwa kama vile unakosea. Lakini namba na mimi niongee kama mwana Monduli, kama Mkristo, mwana KKKT. Mzee Lowassa kweli ametendea KKKT haki nchi nzima.
Sio Monduli peke yake, ametendea haki KKKT nchi nzima. Kwa wanaosafiri, nadhani ukisafiri kila mkoa, kila wilaya, utakwambia kwenye kanisa ya Kilutheri lolote ile, watakwambia Mzee Lowassa alikuja hapa alitusaidia hiki. Nikiwa Dodoma naenda kusali pale usharika wa Arusha Road na ndugu yangu Zakaria. Ni usharika mkubwa, sio cathedral ya Dodoma, lakini usharika mkubwa wa Dodoma. Lakini hata kule wakaniambia mzee alitusaidia hiki na hiki na hiki. Lakini kwa Monduli pamoja na changamoto zote, anajua hali yetu watu wa Monduli, hakuna uchumi wote Monduli, hamna kilimo, hamna mifugo ya maana kwa sababu hali ya ukame ni kubwa. Akasema angalau kanisa la KKKT lipate mapato, na mapato hatuwezi kutegemea kwa sadaka za washirika wetu. Tunawakamua, tunawasisitiza, wanajitahidi sana. Lakini akasema basi kuwe na kitega uchumi, kuwe na kitega uchumi cha kanisa. Kwa hiyo akajitutumua kwa nguvu zake zote, akajitahidi sana, akajenga hii hostel kwa ajili ya kusaidia kiwe kitega uchumi cha kanisa letu. Amefanya kazi kubwa kubwa sana yeye mwenyewe mpaka hapa. Kwa kweli na sisi tunawajibika. Tunawajibika na sisi kumalizia. Na udogo wetu na unyonge wetu hatushindwi kumalizia ilipofikia.
Amen.
Kwa mimi naamini mchungaji, ni hostel kubwa inapendeza, iko barabarani na nimewajengea lami hapa.
Amen.
Tuna barabara lami, jengo linaonekana, tulimalizie vizuri kwa heshima, tupate mapato kama kitega uchumi cha kanisa. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni, hongereni wote kwa kuamka asubuhi, hongereni kwa kupanda miti. Mchungaji, tunakupongeza kwa kweli, tunahamasika na tunaomba Wakristo wote wanaotuona, walioko Monduli, walioko Arusha, walioko hata nje ya nchi, hostel hii ni ya kwenu, ni Wakristo wote, Wakristo wote, kwamba ni jambo jema, ni jambo la kitega uchumi cha kanisa kuendelea kueneza neno la Mungu.
Mchungaji wa kanisa hilo naye amemshukuru mbunge kwa kufika ibadani, lakini pia kwa mazoezi hayo mawili aliyoyashiriki.
Tunakushukuru sana na tunakupongeza kwa kushiriki na sisi majukumu haya pamoja na ratiba zote ulizonazo za vikao vya bunge kule Dodoma na majukumu mengine ya jimbo, lakini umetenga muda kwa ajili yetu. Mungu akubariki na akuwezeshe katika hilo. Na kipekee sana tunashukuru kwa kutuahidi kwamba tutaendelea kuhamasishana na Wakristo walioko ndani na nje kuhakikisha kwamba jengo hili linaisha na linatumika